Karibu tena mpenzi mtazamaji, tuendelee kujuzana. Wanawake wanaoishi na ulemavu katika kaunti ya Narok wameiomba serikali ya kaunti hiyo kuwasaidia kuanzisha biashara ndogo ndogo ili kulea familia zao. Wanawake hao wakiongozwa na Grace Lantoi wanasema wanakabiliwa na changamoto nyingi, miongoni mwao ugumu wa kifedha na kukataliwa kijamii, wakimtaka gavana wa kaunti ya Narok Patrick Ntutu kufanya mkutano wa faragha nao ili waweze kumweleza masaibu yao. Ni hivi majuzi tu ambapo mama wa taifa Rachel Ruto alitoa jumla ya shilingi milioni 1.5 za basari ili kuwawezesha watoto wenye ulemavu Narok kupata masomo.
Ninashukuru sana serikali yetu ya kaunti, hasa bwana gavana. Tunakushukuru sana sana sana. Tunasikia hapa na pale kuna miradi mingi unafanya, na hizo zote ni za kutufaidi sisi kama wanakaunti. Ninashukuru sana. Hata wakati tulisikia ulitupea 1.5 million basari ya watoto wetu, tulisema asante kwa sababu wengi walifaidika. Familia ambazo hazikuwa zinaona matumaini walipata tumaini.
Tunafurahia sana wakati Mama Rachel kama miaka 3 iliyopita alitushughulikia kama wamama walemavu wa Narok. Tulikuwa kazi ambayo alikuwa ametufanya ametupe, tulikuwa tunafanya kazi ya ushonaji mats na ilitusaidia sana.
Usitusahau, tuongezee hata zaidi. We are the leading county, kiata ropiani, sifa yetu imeenea kama moto. Ni kazi nzuri unafanya, pongezi, kongole bwana governor. Lakini tunaomba kikao na wewe, tafuta siku mwadala, mobilize walemavu, kuja kaa chini na sisi tukuelezee kwa hizi miradi, mahospitali, miradi yoyote ambayo inafanywa, watengeneze ramps za walemavu ambaye yule ako kwa wheelchair anaweza access. Na pia hata mkiweka hizi tiles, msiweke zile slippery, zile zinaangusha watu, muweke hizi rough.
Kama wamama tutafutie kikao, Mheshimiwa Gavana, tunaomba utafutie kikao. Tungependa sana kukaa round table na wewe. Tuko na mambo yanayohusu watu walemavu ambaye najua labda haujui kwa njia moja ama nyingine.